Karibu Tubone Media na leo tuna drive deep kwenye wimbo mpya ambao umewasha moto kwenye Bongo Flava na ni WHOZU na ALIKIBA kwenye kolabo yao mpya ya Gere. Hii ni wimbo ya mapenzi iliyojaa ladha ya uimbaji ya hali ya juu na biti inafanya usimame bila kudhani. Na hemu tuingie moja kwa moja zaidi kwenye wimbo. So kama wewe ni mara ya kwanza unatuangalia, usisahau ku like, kushare na kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata content kali kama hii. Na leo tunaenda kuangalia wimbo wa kwake WHOZU na ALIKIBA, wameachia ngoma ikiwa na masaa 15 tu mpaka saizi. Wimbo huu umetayarishwa kwa kiwango cha juu kabisa, ALIKIBA akiwa na sauti yake ya kipekee. He, bwana, kama tunamfahamu ALIKIBA kwenye swala la sauti wanaua sana, na ameweka utulivu wa kimahaba. Kama tunavyomfahamu ALIKIBA na sauti ya kubembeleza, lakini ameweka utulivu wa kimahaba kwenye nyimbo. Lakini unajua nini kinachofanya hiyo ngoma iwe special? Ni utofauti wa sauti ya WHOZU, ambapo ameongezeka mchanganyiko wa utani na ladha mpya. Kama tunavyomjua WHOZU ni mtu wa utani, kwa amechanganya swala la utani na amechanganya kitu ladha mpya ambao ni mziki wa Bongo Flava, na nyimbo imekuwa ya moto sana ikiwa na masaa 15 tu. Na kitu kingine kinafanya wimbo special ni mashairi yake, yanaongelea mapenzi yenye changamoto lakini na yanayodumu sana, na ni kama wanatufundisha vile kwamba mapenzi hayana formula. So kama upo kwenye relation kaa vizuri, wimbo unafundisha kwamba mapenzi hayana formula, hayajulikani uanzie wapi uishie wapi, mapenzi hayana formula. So kama hujasikiliza nenda kasikilize mapenzi. Na kitu kingine ambacho tunaenda kuangalia leo kwenye wimbo wa WHOZU na ALIKIBA, tunaenda kuangalia impact na reaction za watu kwenye wimbo. Watu wameshaanza kushare, kucomment kwenye wimbo, na kwa sasa wimbo una trend TikTok na watu wameshaanza kufanya challenge kali za kudance. Watu wameshaanza kucheza kwenye wimbo na wameanza kufanya challenge kali, na hata kwenye mtandao wa YouTube na namba za views zimezidi kupanda kama ndege. Kwenye mtandao wa YouTube namba za views zimezidi kupanda kama ndege, na nyimbo ikiwa na masaa 15 tu mpaka saizi hapa imeshika namba 11 on trending kwenye mtandao wa YouTube na imekuwa na 13 views kwenye mtandao wa YouTube. Watu wamezidi kuview sana na like zimefikisha 2.5K. Watu wamezidi kulike na kucomment kwenye huo wimbo. Wimbo umekuwa ni hatari sana. Sasa kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, hii lazima tusikilize. Na kama bado hujapata nafasi, click hapo link kwenye description, sikiliza alafu urudie maoni yako hapa. Tunataka kusikia nini unachofikiria kwenye huo wimbo, na pia usisahau kusubscribe hapa Tubone Media kwa content kali na za kipekee kama hii. Tunasema asante kuwa nasi, na kama unataka nyimbo zaidi zinazovuma tuambie kwenye comment hapo, na mpaka wakati mwingine, mimi ni Tubone kutoka Tubone Media.